Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu neema ya watoto wa kike. An Aisha radhiyallahu anha qalat jaatni imra'atun wa ma'aha ibnatani fasalatni an ta'am falam tajid Aishatan illa tamratan. Yani Aisha radhiallahu anha aelezea kisa chake hiki kuhusu huyu mama aliyekuja kwake na binti zake wawili, akamuomba Aisha radhiallahu anha chakula, akatafuta Aisha radhiallahu anha cha kumpa, hakupata cha kumpa isipokuwa tende moja peke yake. Qalat fa'ataituha iyaha kay atasaddaq biha. Aisha akaitoa sadaka ile ya tende moja ambayo ilikuwa imebakia ndani ya nyumba yake. Faakhadhatha fakasamatha baina ibnataiha walam takul minha shay'an, yani akaipokea yule mama tende ile kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kwa sababu alikuwa anahitaji. Akaikata vipande viwili, akampa nusu binti wake wa kwanza na nusu nyingine binti yake wa pili, na yeye mwenyewe hakuonja chochote. Thumma yani qamat wa kharajat wabnataha, kisha akasimama yule mama akatoka na binti zake wawili. Fahakat Aisha radhiallahu anha linabii sallallahu alayhi wasallam amma hadatha, yani Aisha radhiallahu anha alipoingia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea jambo aliloliona kwa yule mama na kile kitendo yani kilichofanywa na yule mama. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam li Aisha radhiallahu anha man ibtuliya min albanati bishay'in lianna an-nasa yakrahuna albanat fi al'adat khawfa al'ari walfitani baina al-ashab. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha radhiallahu anha, mtu yani kuruzukiwa binti kuwa ni mtihani, kwa sababu ndio fikra iliyokuwepo wakati wa jahilia, yani kabla ya kuja Uislamu, kuwa walikuwa wakiwachukia watoto wa kike wakiogopea aibu, na mara nyingine pia katika ada hivyo ndivyo ilivyo, yani baadhi ya watu huchukia watoto wa kike wakiogopea aibu na fitna baina yao, yani na mashemegi zao au mashemegi zao, yani kwa upande wa mama zao au mashemegi zao kwa upande ya baba zao. Fabayyana laha anna man qudira lahu wa wahaba lahu shay'an min albanati fa ahsana ilayhinna ay yani bikafalati walqiyam bihuquqihinna wa nahwi dhalika, yani kunna lahu sitran minan nar. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yani akambainishia Aisha radhiallahu anha kuwa mtu aliyekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala akampa zawadi ya watoto wa kike, akawasimamia watoto hao wake wa kike kwa kuwapa haki zao na malezi zao mema na kuwafundisha adabu njema na mfano wake, hawa watoto wa kike watakuwa ni kiziwizi kitakachomzuia yeye kuingia katika moto wa nini? Wa Jahannam. Dada zangu katika imani, ni kwa nini hao watoto wa kike wawe sitri au wawe kizuizi kwa mama yao na moto wa Jahannam? Liannaha yasturuhunna fi dunya biihsaniha fayasturuhunna Allah jazaan, yani fayasturuha Allah jazaan wifaqan, yani kwa sababu yule mzazi kuwastiri wale watoto wa kike kwa kuwafanyia wema Na Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri kutokamana na moto wa Jahannam. Ni malipo kulingana na amali yake aliyoifanya ya kuwafanyia wema watoto wake wa kike. Dada zangu katika imani, twahimizwa sana kutokana na hadithi hii ya Imam Bukhari na Imam Muslim kutoa, yani katika mafunzo tunaipata katika hadithi hii tunahimizwa sana yani kutoa sadaka, ili sadaka ile yani hata yani ile sadaka hata iwe ni chache au iwe ni nyingi, Allah subhanahu wa ta'ala ana haja na kile tulichokitoa, ndio akihitajie yani tunachokitoa. Allah subhanahu wa ta'ala ametosheleka, yani ametosheka, na pamoja na hayo anatuhimiza sisi Allah subhanahu wa ta'ala kutoa na yeye kutulipa ujira mkubwa sana kwa yale ambayo kwamba huenda tumeyatoa kwa njia ya sadaka sote kwa ikhlas kwa ajili yake yeye nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hatizami ile wingi au uchache wa kile unachokitoa, ni wewe na nia yako katika moyo wako, kwani aweza kutoa mtu yani kichache mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama sadaka, yani kikakubaliwa na akakifanya kuwa kingi, na kuna yule ambaye kwamba anaweza akatoa sadaka ambayo kwamba ni yani sadaka yani nyingi na kisikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nia yake mbaya aliyokuwa nayo yule aliyetoa kingi. Pengine nia ilikuwa ni kujionyesha au nia ilikuwa ni kujifakhirisha. Dada zangu katika imani, dalili ya hayo inapatikana na nia njema katika yani amali zetu. Yani dalili hiyo yote inapatikana kuhusiana na kutoa kwa nia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaiona dalili hii katika yani wazi kabisa katika vita vya Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi alipotangaza kwenda kuwapiga vita yani Warum, kwa sababu alisikia Warum wamejiandaa na jeshi 40,000 wakiwa pamoja na Waarabu waliokuwa manaswara wa Sham, yani wa Syria. Ikawa ni hatari kubwa lau kama itaachwa yani vita hivyo isambae hadi Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi alitangaza waziwazi kuwa sisi tunaenda kupigana na Warum. Kwa hivyo kila ambaye ana uwezo wa kupigana atoke. Wakaitwa makabila mbalimbali nje ya Madina, wakakusanyika watu kwa wingi sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliita vita hivi yani saatul usra, yani ilikuwa yani katika vita hivi kuna uzito mno katika yani kulikuwa kuna uzito na hali ngumu sana ya jinsi ya kugharamia yani vita hivi vya Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza kuwa yoyote alionayo yani atoe kusaidia katika kuandaa jeshi watakaopigana katika vita hivi. Ikawa dada zangu katika iman, maswahaba kama Uthman bin Affan radhiallahu anhu alikuwa na uwezo akatoa ngamia 100. Akatangaza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwingine aliyenacho atoe ili igaramie maandalizi na jeshi watakaopigana katika vita hivyo vya Tabuk. Uthman bin Affan kwa mara nyingine tena akasema, ya Rasulallah, naongeza tena ngamia 100, yani akatoa tena kuongezea ngamia 100. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya tatu, mwingine alichonacho atoe. Uthman bin Affan radhiallahu anhu akasema, ya Rasulallah, naongeza tena ngamia 100, mpaka ikafika ngamia 300. Na katika kuongezea kadhalika akaenda Uthman bin Affan radhiallahu anhu nyumbani kwake akatoa fedha nyingi sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, falyamal Uthman mashaa ba'da al-yawm, yani Uthman afanye chochote atakacho fanya baada ya leo, hata akifanya nini Allah subhanahu wa ta'ala ashamsamehe baada ya hivi alivyofanya, kwani takriban jeshi nzima katika vita hivi vya Tabuk aliliandaa yeye Uthman bin Affan radhiallahu anhu, yani katika vita hivyo vya Tabuk kwa mali yake na nia yake iliyokuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, kwa hivyo yoyote atakayekadiriwa kwa kupata watoto wa kike akajitahidi kuwafanyia ihsan na kuwatunza kwa maadili mema, watakuwa ni kizuizi chake kutokana na moto wa Jahannam. Na haya yamesemwa, dada zangu katika iman, na Imam Bukhari na Imam Muslim. Kadhalika amesema Ibn Baz rahimahullah kuhusiana na haya akasema, basi yoyote atakayetahiniwa kwa hao watoto wa kike akawafanyia ihsan akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hilo, hiyo kwake itakuwa ni sababu ya kuingia wapi? Peponi na kunusurika na moto. Dada zangu katika iman, ni ukubwa ulioje, ni ujra, yani ukubwa ulioje na ujra mkubwa ulioje atakayepata yule atakayewasimamia ipasavyo watoto wake wa kike. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie sote kwa watoto wetu wa kike na atuwafikie kwa ulezi wao mema duniani na akhera, na wawe sababu ya sote kuipata pepo. Shukran jazila wa barakallahu fikum.